اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jala Jalalu na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, vipenzi watukufu, niwatakie salamu za watu wa peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tulikuwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kumtambua Ummu Subiani na shughuli zake na mambo yake anayoyafanya. Tukaeleza haki ya kueleza kwa muktasari. Nafikiri utakuwa umeelewa. Kama utakuwa unasali basi waweza ukaniuliza hapo kwenye comment inshallah kama hujaelewa. Ndugu mtazamaji, tulisema tutakuja kueleza namna ya kumshughulikia jini huyu. Ukiona je pesa unazipata lakini ndani pesa hazikai, ukiona una hali pesa mara nyingine huioni kabisa, au ukishaipata pesa tu matatizo ndipo yanapozalikana, utasikia hili, utasikia hili, utasikia hili, utasikia hili. Basi fahamu ya kuwa kwamba umepatwa na huyo jini. Je, ufanzeje ili na wewe upate kuwa salama katika maisha haya mafupi ya kidunia, na hatimaye wewe ni sababu ya kuitengeneza akhera yako. Ndugu mtazamaji, mwanadamu katika dunia hii akikosa utulivu, hata akhera yake pia inakosa utulivu. Hata kuitafuta akhera inakuwa ni shida. Waonaje shekhe, kila kukicha wewe uwe mtu wa matatizo, mashaka, shida, maradhi, unakosa hata ule uhuru wa kumwabudu Rabbu Jala Jalalu. Ndugu yangu mtazamaji, kwa wale wenye kufahamu kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kusibiwa na jini huyu, basi wasome Suratul Baqara kila inapoingia usiku, kila inapoingia magharibi wasome Suratul Baqara, kila ile magharibi ile inapoingia basi wasome Suratul Baqara. Aidha mtu kama yupo nyumba ya kupanga au yupo nyumbani kwake, kama itamkuta sehemu ya nini, basi hata kama ikifika swala ya Isha akisoma Suratul Baqara itakuwa. Kwa nini inatakiwa isome usiku Suratul Baqara au baada ya magharibi au inapoingia magharibi? Kwa sababu hule ndio muda mashetani wanaamka sasa kuanza kufanya vitimbi vyao. Vipindi vingine wanakuwepo, lakini ule muda mashetani wa kijini ndipo wanapoamka kwa ajili ya kufanya vitimbi vyao. Na ndio maana wanapoona nyumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fungeni milango yenu, wekeni, fungeni mapazia. Wale wakiona nyumba yenye mlango wazi huitana, waambia jamani, njoeni hapa. Na hasa wakiona tena nyumba hile ndani ya dhukuriwi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwaita wenzake, waambia halumu ilayya, jamani njoeni hapa, leo tutalala hapa, na leo tutakula hapa, na kila kitu tutafanya hapa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, mashetani si viumbe wazuri. Ndio maana taimu zote, muda wote, saa zote tunatakiwa sisi tutake isti'adha mbele ya Mwenyezi Mungu Rabbu Jala Jalalu kwa ajili ya hawa viumbe. Ndio maana mtu anapotaka kusoma maneno matukufu hutaka kwanza ulinzi kwa Allah kutokana na huyu shetani, asimshughulishe katika maneno yale ambayo atakayoyasoma. Husema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu viumbe hawa ni fitina, humzuia mtu na Mola wake, humzuia mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hilo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, na kuhusia na nikihusia nafsi yangu, tushikamane na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kumshughulikia huyu Ummu Subiani, soma Suratul Baqara kila ingiapo magharibi. Then utakapoisoma Suratul Baqara vizuri zaidi, anza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kisha leta istighfari, alafu isome hii Surat al-Baqara inapoingia magharibi. Hule ndio muda mashetani wanaamka. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, alafu kama mtu amepatwa yeye mwenyewe ndo anakusudia kujisomea yeye mwenyewe, amba pesa azioni au pesa akipata tu mashaka yanaanza, basi asome mwenyewe binafsi Surat al-Baqara, amsalie Mtume sana mara 1000 na alete istighfari zaidi ya mara 1000, lakini hasa hasa uanzie kwenye 1000 moja, kwa sababu ndio mara nyingi zaidi kuliko mara 200 au mara 300. Wingi zaidi kuanzia 1000 ni wingi zaidi. Itumie mara 1000 kwa ajili ya kumsalia Mtume, tumie mara 1000 kwa ajili ya kuleta istighfar. Na hata ukizidisha zaidi ya 1000, si kana kwamba itakuwa dua ndio imeharibika au dua yako itakuwa sio makbul mbele ya Mwenyezi Mungu au utakuwa umeharibu kila kitu, la hasha. Lengo la kutaja 1000, kwa sababu 1000 ni katika kusoma kwa kitu ni wingi mkubwa sana, na ndio maana nakwambia anzia kiwango hicho, na hata ukisoma chini yake si kana kwamba lakini hasa msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hasa leta istighfari kwa wingi. Ukifanya hivyo itakuwa ni sababu kwanza wewe kufutiwa yale madhambi yako madogo madogo, pili itakuwa ni sababu ya wewe kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Soma hiyo surati Al-Baqara. Pili, ipendelee sana kuisoma Ayat Kursi kwa wingi, ukiweza zisome hata 313. Hii inawafukuza sana mashetani, inawaunguza na kuwachoma. Ndugu mtazamaji, kama itakuwa ni mtu anasomewa mwenye tatizo, basi kisomo chake kinatakiwa kiwe cha muda mrefu sana, kuhakikisha mpaka huyu jini akae kando. Kama hatokaa kando, basi hakika huyu mtu mwenye mashaka haya hayatoweza kuondoka, kwa sababu yule jini bado yupo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, lengine kujisogeza kwa Allah kwa ajili ya kwa kutoa sana sadaka. Kwa kutoa sana sadaka. Ukitoa sadaka, Mtume sallam anasema da'u mardakum bisadaqa, yani jitibieni mashakili yenu, maradhi yenu kwa ajili ya kutoa sadaka. Kumbe sadaka ni tiba, sadaka ni shifaa. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu wa Maalim Shabani, tujitahidi katika kufanya haya niliyoeleza, tutaepukana na huyu jini Ummu Subiani. Wale wazangu na mimi wasioweza kusoma Surati al-Baqara, basi wasikilize vile visomo vya mashehe vinavyosomwa, huenda vikisikiliza mara kwa mara mara kwa mara, asa Mwenyezi Mungu rehema yake ikawa ni sababu ya kuturehemu na kutufanyia wepesi katika mashakili yako. Ni mimi ndugu yako mtazamaji, ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa, Bwana Mazuu akihakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda vyema. Nami hapa mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Hatuna la ziada, tunawakaribisha Ummu Shifa, tunawakaribisha katika kituo chetu cha tiba, karibuni sana. Hatuna la ziada kwa kuru nzima, tunasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما